Kutambua haki yako ni muhimu. Ukitambua hautakaa katika hali ya kudhoofika, katika hali ya imani ama katika hali ya mawazo ya kuonyesha kushindwa. Utakuwa unajua liko jambo litakalofanya msukumo wa jambo hili ambalo nilifikiri ama nilidhani haliwezekani, kumbe linaweza kuwezekana kwa mchache wa haki yako. Namaanisha nini? Labda namaanisha hivi: Mungu hata kama yupo kimya kiasi kikubwa kwenye maisha yako, na we una uhitaji wa kumtaka wakati huu aje afanye kitu, na anaweza kweli akawa kimya kabisa. Na haya huwa hayatokei tu kwa watu wa kawaida, huwa yanatokea hata kwa watu ambao sio wa kawaida, hadi wenye imani wale. Inaweza ikatokea ameenda mbele za Mungu, Mungu akawa kimya. Na hili tunaweza kujifunza, maandiko yanaonyesha wazi kwamba kuna saa Yesu aliomba, kuna maombi aliyaomba, na ukumbuke alikuwa ni mwenye haki na alikuwa ni mteule wa Mungu na alikuwa na uungu ndani yake, na Mungu alikuwa anamtukuza yule mtu, na alikuwa akiomba lolote Mungu alikuwa anamsikia kwa wepesi na kulitenda. Lakini kuna saa ilifika aliomba maombi, kulikuwa na ukimya. Maombi aliyoyaomba yalionyesha kwamba Mungu hawezi kusema kitu sasa kwake. Tunaona kuna mahali alimwambia Mungu, kama ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Mahali pale hatuoni kama Mungu alisema chochote kumuhusu, palikuwa kimya. Na tunaondoka tena tunaenda pale msalabani Golgotha. Alizungumza maneno tena akasema, mbona kama umeniacha Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini bado aliendelea. Mwishoni tunaona anasema, sasa mikononi mwako naiweka roho yangu. Tunaona Mungu anaipokea ile roho. Amen. Kwa nini? Alijua bado ana haki kwa Mungu kumweleza, hata kama atakaa kimya, lakini bado maneno yale yataendelea kumfikia yeye, na kuna saa Mungu atajibu.
Maachilio TV.